Tufe njaa.
Sivyo?
Hivyo njaa haileti shibe sana.
Ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka hiyo yote nilipokuwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajibu? Iweje leo hii kazi hii nishinde? Yalaumu maradhi.
Basi mbona usimuite bintio akaja na kukupeleka hospitalini?
Ah ah, mwache mtoto apumzike. Yeye atashika mangapi?
Eh? Apumzike nini? Apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule?
Haisi hukupumzika. Sote tulijizatiti tukalee pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa siku nyingine.
Sina shaka ni kauli hiyo ya hekima, lakini huyo mtoto pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake, amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia chuo kikuu si lele mama, ni jambo ambalo linashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Kutoa ni moyo, usande ni utajiri.
Si lakini pamoja na huo moyo mtu hujikuna ajipatapo.
Si neno, lakini sharti ukumbuke kwamba fimbo ya mzee humrithi mtoto wa kwanza. Ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa anakwake,